Apparently kuna watu wamesafishwa mbaya sana a few years ago hapo kwa story ya KCSE, na nilifind hiyo tactic ikiwa brilliant. So beginning of the third term, jamaa alikutana tu na mtu kwa street. Huyo mtu akamwambia, sasa ka kuna kitu tunataka tufanye sasa ni kuinua mean score. Tunainua mean score za mashule hapa nje mbaya sana. Aje? Ai bana, hizo exam zote mnaenda kufanya mwisho wa mwaka tuko nazo zote. So mtu akizidai anafanya nini? Ah, ina mambo, waenda tu ambie tu wase wa shule yenu chini ya maji wajipange. Like 2 days to the exam nitakuwa na hizo papers zote. Lakini si unajua hii town hakuna kitu ya free bana. Maziwa ya Nyayo iliisha. Hiyo ndio the only thing ilikuwaga free. So itabidi jo pia nyinyi pande yenu mjipange. Hey, kujipanga inamaanisha nini? Ah, kila mtu atafute 800 bana. Kila mtu atafute 800. Hiyo siku ikikaribia nawapatia nini yote. Okay, sawa. Wah. Na hata tukipata hiyo 800 watu watatu iko sawa? Hapana. Sikuwa nimekuambia makosa ni yangu. Qualification ya nyinyi kupata hizi vitu ni lazima kila mtu atoe 800, sababu huu mtalipa watu wachache alafu niwapatie alafu mshenyi wote. Hiyo ni kazi gani tunafanya? Lazima kila mtu akuwa ametoa hiyo pesa ndio hii mtihani iwafikie. So jamaa akajitwika jukumu, akaenda chuo mazee, akaanza campaign. Anaenda akiongelesha candidates one by one, ni aje mazee, niko na access ya mtihani, but ndio tuipate jo, kila msee ana need kutoa 800. Jo itakuwaje? Utatoa bana, tufanikishe hii kitu. Of course kila mtu anaogopaga KCSE jo. Wasa wakasema, you know what, yeah, it's a worth risk, wacha tuipige, kwani iko nini? So wasa wakaanza kutoa mamia nane, mamia nane, mamia nane. Jamaa kakama kajanjaruka sana juu kuna machopi wamejiamini, hawaoni reason, but sa the fact that wase kadhaa wakiwa wako kwa nini italeta noma, akaamua kukua mjanja. So akaanza kupatia wasee mapesa kidogo, ni aje, niko na list fulani hapa, na hii list bana lazima ikuwe complete, lazima kila mtu aingie, na kuna ka exam tunapeana nini nini. We lakini naona unajiamini, so sitakuhanda sana. So kile nitadu ni nataka tu nikuombe ruhusa nitumie jina yako niandike kwa list, niseme pia we umekanja, then nitatafuta vile nitatop up hii pesa yako, ndio at least hizi nini zikam. So aliongea hivyo na wase wawili watatu, wase pia wakaenda wakaanza kujiita ma meeting, wakaanza kujiambia najua si ni machopi, but hawa wase wakienda walipia hizi manini yao peke yao, hizi mapepa zikitoka watatukazia, na mi si mind, even though mi ni chop, nikiona hii pepa pia ya itasaidia. Ah, wakakama wakajiambia unajua ni aje buda, hata hakuna haja ya kudanganya sisi, hizo mamia nane tutatoa tuweke kwa hiyo list ya hawa wase wanapatiwa hizo mapepa. Believe it or not, by the time imebakisha wiki 2 exam ianze, all 400 form 4s walikuwa wametoa 800. The guy had in his possession 320,000. Akapiga connection na ule msee, sababu walikuwa wame exchange numbers. Jamaa akakuja all the way mpaka shule, akapatiwa pesa zote 320 Gs. Akaambia wase kaeni standby, on Friday naleta makaratasi zikienda kuanza Monday, sababu si unajua wazireleasingi mapema au zirelease tukikaribia, ndio wale zile machuo ziko far zikuwe wakuwe na time ya kufikisha. So wakizirelease tu hivi on Friday ndakuwa nazo. So ikakuwa sawa, haina mambo. So the guys wakatulia until hiyo Friday. Hiyo Friday wakacall jamaa, ni aje ile samo iko vipi? Jamaa akamwambia, ah, safi sana but kumekuwa na kangori kiasi, kesho nitakuwa nimeziwai. Okay, haina mambo. The following day ilikuwa Saturday, exam inaanza Monday. So that Saturday ikafika, jamaa ule akacall, hey, ni aje ile mambo umepata? Jamaa akamwambia nice, nimezipata. So kesho naanza safari on Sunday na kuja kwenu before end of day, mtakuwa nazo. Night prep nyi kazi yenu ni kuziangalia, kesho unagonga mtihani. Hiyo usiku ingine unaangalia, kesho yake unagonga mtihani. Majamaa wakakuwa yes, iko sawa. We, Sunday ikafika mtu wangu, simu zilipigwa, nothing. Jamani mteja. By the time wanagundua wamechezwa mazee, siku imeshaisha, ni asubuhi ya exam. Let me tell you, huyo kijana alikuja na hiyo idea kwanza, walimpeleka kwa kona wakambembeleza proper, sababu walikuwa sure alikuwa in on hiyo kitu yote mazee. After kumbembeleza ndio walimu wakapata hiyo hint ya ni nini ilikuwa ina happen. So wakakama wakadiscover kumbe jamaa alikuwa na plans za kuibia wasee mtihani. Of course hiyo ikakuwa ni ngori deadly, akafanyia exam nje as a day scholar. Ilikuwa it's a boarding school, but alikuwa anafanyia nje sababu chuo ilimgundua. Hivyo mazee ndio form 4s walipoteza takriban shilingi 320,000. Hakuna mtihani waliona. Yeah. Alafu mazee ubaya ya leakage ni inafanyaga mtu anakuwa kumbafu. By the way, unaweza kuwa umesoma vizuri kabisa, but the moment nishakuwa sure niko na leakage ya exam, unajua unasahau wingi kila kitu. Juu unajua I don't need it. Nitakuwa na the actual exam hapa nitagonga. Oi. Walifurahia. Yeah. So alinitumia story akaambia tu ambia wakuru especially time ya exam wasisikize stories za nje juu zitakuwa oh tuko na access to sijui paper gani nini. No. We jiami tu na ile umejiami nayo, ingia exam room, piga ua, bas. That is all that matters. Haya, tuanze kipindi guys.
Young and stupid. Young and stupid. Mara niko here, mara niko there. Kama mara mia ni ufala na madea. Eh, laumu ujana kizee. And I meant to say I was young and stupid.
Wakurugenzi! Moment young and stupid, fresh out the kitchen mazee. I hope mko fresh mahali mko inawashika proper. Just a reminder niwaambie bana, merchandise iko pale in case haujashika. Tuko kwenye offer ya Black Friday. Take advantage man. Ingia pale, shika hoodie yako, sweatshirt. Kama we ni mresh, kuna madress pale. Mandume pia siku hizi naona mnapiga madress pia, unaweza ingia upate dress yako matata hapo. Yeah, kabla offer haijakamilika. Actually by the time kipindi inaenda bado tutakuwa November kweli? Hii ni ya next week on Wednesday. Next week on Wednesday tutakuwa bado November? Oh, tutakuwa na? Actually nimeconfirm. Yes, next week on Wednesday bado tutakuwa November. Tutakuwa hapo on the tail end of November. So yeah, do the thing guys, do the thing. Now, nimeoche stories mob sana za watu wamepiga tu ma decisions wrong in this life. Na kuna kitu moja mazee imekuwa very clear. Iko mtu alisema afadhali ujiinvolve na ile kitu watu wanaona, ndio wakati vitu zako zimeanza kuspiral watu wanacheki. Hakuna addiction mbaya kama addiction ya kitu watu hawaoni. Do you know, unaweza kuwa na we ni addict wa alcohol. Ukianza kuenda chini tutaona. When you start spiraling out of control, we will see it. Tutaangalia tushangae, ai, mtu yangu umeanza kufura lips, mara una discolor, mara mtu wangu unaokotwa tu kwa mitaro. Hey, tunahitaji kukaa na wewe kidogo tuongee. We can see it. If you're a drug addict, we can see it. Like kidogo kidogo unaanza kutetemeka hapa, najua imewaka. Brother, tunahitaji kukuwa na discussion. But hakuna addiction mbaya kama addiction ya kitu haionekani. Like you're going through it, but nobody around you can tell. What am I talking about, guys? Gambling addiction. I can shock you right now. Niwaambie, you might actually be interacting with someone mwenye akona a gambling problem na hujui. There's a possibility. Very hard kukuwe na mtu ana struggle na substance abuse na alcohol na nini na ukose kujua, but gambling noma. So story yangu leo bana ni ya jamaa alijipata kwa hiyo mtego mazee. Kuna vile tu hiyo adrenaline unagetingi wakati unangojea beti hivi. Ni adrenaline deadly, huwezi explain. Sasa haribu ushinde tu kidogo. Aya, that's aya, aya, aya. It's a feeling out of this world and it's very easy for you to be addicted to that feeling. Mazee boy wetu mwenye historia leo alifanya makosa akiwa high school. Mtu akamuonyesha vile kuweka hizo mabet slips. Sijui ni nani huyo alimfundisha hiyo kitu, but alianza tu polepole kidogo kidogo, akaenda akaibia mama yake shilingi 500.
Akakuja akasetiseti manini kidogo kidogo, alizivunja vunja. Kwa hizo zenye alivunja vunja akaweka so sijui so mbili wapi, kuna zenye ziliiva, of course kuna zenye ziliungua. But anasema ile feeling alisikia wakati bet moja iliiva, it's out of this world, out of this world. So this guy started going to very very funny extents kutafuta jo do ya kuwekeleaga betting. Kumbukeni ni boy ako high school, ako bado shule. So kidogo kidogo anatafuta tafuta hapa na pale, anapata maso mbili nini nini, but kumbe ana feed mazee addiction pole pole inaanza kugrow. Do you know, at some point, I think akiwa either form 3 ama form 4, aliingia kwa handbag ya mama yake, akapata mama yake ameweka pesa ya school fees, anangojea kijana akienda kufungua shule aende alipe. Jamaa akaingia, no, pesa ilikuwa kwa M-Pesa actually. Akaenda juu alikuwa na pin ya mama yake, akatoa 25,000 shillings meant for his school fees. Jamaa akaigawanya gawanya, akaenda akawekelea mabet, manze zikaungua, zingine zikaingia. But long story short, by the time anaripot shule, ile 25,000 mama yake hakuwa nayo. So jamaa si anaenda shule, mama yake amempromise ni aje, we endaga, nitatoka baadaye baadaye niende nilipe fee, so by the time unafika utapata nisha clear, which was an advantage for him, sababu by the time mama yake anagundua hii pesa haiko, he's long gone, ameenda shule huko Bomet. So jamaa anafungua shule, anaweka bag kwa mgongo na anachangamka, anaenda. Mama yake anatoka vizuri, ako na simu yake, anaenda mpaka kwa agent, juu anajua pesa yake ya kulipa school fees iko hapo. Anaenda anajaribu jo kufanya transaction pale, nothing, hakuna kitu ina happen. Anaangalia, anapata amesafishwa. Uf, 25,000 shillings. Anaingia mazee kwa messages, anapata ya ilitolewa na kijana ikajitumia. Ni mtu alikosa kutumia akili kidogo tu, sababu ukiacha message ya mahali pesa imeenda, what do you expect? So jamaa akaenda akasoma vizuri, mama alienda akahustle, akatafuta namna, akapata hiyo fee, akarudi akalipa. Lakini wacha nikuambie, sijui jamaa alifikiria hiyo shule anaenda milele. Shule ilifungwa namna hii, akapata the entire time mama yake amekuwa tu akifanya burpees na press ups. Hakuna kazi ingine mama amekuwa akifanya. Aliingia hivi akaanziwa hapo immediately, like ushaanza kubembelezewa kwa doorstep, hata kabla uingie ndani vizuri, already wanakusihi, wanakubembeleza. Akichoka anapatia baba tag team, baba anaingia bana, inaitwa nini, anamshawishi, akashawishiwa proper. Like by the time hao wazazi wawili walikuwa wanamalizana na huyu kijana, hata yeye mwenyewe alijiita meeting akajiambia, yeah, it's not worth it, no, hiyo hiyo wacha ikae. Hajawahi shika pesa ya mtu tena kufanya gambling. Akaenda akamaliza shule akatoka. Sasa kwa ile gap year, kuna kuwaga na gap year yenye hamjui mfanye nini na maisha yenu. Akatafutiwa kazi na baba yake kwa petrol station. Ni huko mashinani mashinani tu kwa katown kako na petrol station fiti inaraniwa na Wasomali. Kuingia kwa petrol station kufanya hii kazi, anagundua kuna majamaa hapo karibu wako kwa hii kitu. Leo anaweka ma 300 anapata kitu, kesho anaweka 100 inakunywa maji, unajua, ai, akaanza kuiangalia, anajiambia sasa nimeshakuwa mtu mkubwa, kuna ubaya nikijaribu hii kitu kidogo tu, yani I know my boundaries. I know my limits. Nililearn lesson yangu nikiwa high school, sitafanya nonsense. Now that I'm earning something small, alikuwa na kamshahara kake ka kitu kama 17,000 hapo, which was not bad. 17 ama 7,000, 7,000 I think. Kijana mdogo hata hana mahitaji, nothing, anaishi kwa mzazi. So akaamua sawa, kwa hii salari yangu kidogo, acha nikuwe na chuna chuna, nawekelea nini, natoa, nawekelea, natoa. Akasahau kumbe ile ngori ilikuwa tu, unajua, a sleeping giant, iko tu mahali imetulia, inangojea tu kijana asleep kidogo. The moment alirudi kwa hiyo kitu, maze, ile shetani ikarudi. So jamaa alianza tu polepole na masoo mbili, so mbili, so tatu, zikakaa zikaanza kukua so tano, thao. Unaona, anaanza kurudi tu pale juu polepole. Ikafika point ana gamble sasa mpaka mshahara haitoshi. Na hiyo ni kitu ingine gamblers wanakuwaga nayo. A gambler anaweza kuwa na earn a million a month, but after day 5 Hana hata bob. Mi najua wasee walikuwa wana gamble mpaka wana gamble vitu za hao. In fact, kuna boy fulani alikuwa na stay hizi side za Dago Dago huku. Oh boy sijui alikuwa na operate aje, na niko sure maybe ataona hii story akumbuke. Oh boy alikuwa by the kwa kazi fiti, like he had a good job, but do you know alikuwa addiction imeingia kwa system mpaka end job, end job. Na sasa yake haikuwa addiction ati hii yenu ya simu hapa mnaweka mabet slip kwa matimu za ball. Z yake ilikuwa ya casino. Like alikuwa anaamka asubuhi, anatoka home akienda job, anafika tao, badala aingie kwa ofisi anaangalia hapo kando Kenyatta Avenue kulikuwa na casino hapo, anasema you know what, nita call in sick. Anaingia casino. Na casino sijui waga wamejenga hizi vitu aje, unaingiaga ndani, illusion ya time inapotea. By the way, unaweza ka casino 48 hours na usijue usiku ilifika na kukakucha. Kuna vile wanapampigi oxygen mob, lighting iko sawa, unaweza ishi huko. Wanahakikishaga ukiingia huko hautoki until utuachie pesa yako yote. This guy alikuwa anaingia, ana gamble, pesa yote inaisha, anarudi anaenda anakopa kwa familia na marafiki, anarudi anaingia kwa casino, anawekelea do kidogo, anashinda do mob, anaenda mpaka ananunua gari, anafanish keja tena sababu keja alikula kila kitu juu ya gambling. Anafanish keja inarudi kabisa, state of the art equipment iko ndani ya hiyo nyumba, akona mpaka ma recliner seats, TV 65 inch, kila kitu. 2 weeks hakuna kitu kwa hao, analalia floor. Sababu gani? Alienda akaanza kuuza kila kitu one by one, kiti, kiti nini, TV, what not. 2 weeks tena amefurnish keja tena, alienda akapiga jackpot tena kwa casino. Yani hiyo ilikuwa life yake for like 3 years. That is how the guy survived. It's unexplainable. Sijui hiyo ni addiction tu ngori. Luckily for him, eventually alikuja wakamfanyia intervention na akaingia rehab, I think, akakama akatulia. So now you understand maze magnitude ya hii addiction ya gambling. Si jokes maze, ni pressure. Na hii naambia leo boy wa, it's a true story. Haya, turudi hapa kwa boy wetu wa ushago. Boy wetu wa ushago ame gamble mshahara imeisha yote, ameweka oh, sijui timu gani Sofapaka. Let me tell you a funny thing about gambling. Yani gambling inafanyaga unaanza kuwekelea mpaka kwa vitu hauna interest. Usha bet football umemaliza, umeweka mpaka kwa ligi za huko Azerbaijan. Country hata hujui timu zao ni gani, but as long as kuna watu wanacheza unawekelea. Unaanza kuwekelea mpaka kwa games you have no interest in. We lini umesikia watu wameweka betting kwa fencing? Unajua fencing? Ile wase fulani waga wamevaa mavitu fulani za white zimepita sijui aje na mafence kwa uso, wana udungana na masword fulani. Ushaikaa chini ukajipata ukiwatch fencing, but mjamaa anawekelea bet mpaka huko. Anywhere kuna game tuna bet. It's crazy. So goes without saying, before long ilifika point ikakuwa haizi sustain maisha yake. Do inatoka tu hivi in 3 4 5 hours max, ashamaliza 7,000. Imeenda yote kabisa. So sasa anaanza kuingia maisha ya kukopa madeni, kukopa madeni, arudishi. Unaanza kukosana na wasee, unaanza kukosana na watu. Juu sasa unaanza kutumia pesa zao kugamble, na unajua fiti kabisa una design ya kurudisha hizi vitu. Unaingia mpaka kwa simu bana, unachukua maloan huko kwa apps zote zenye unaweza fikiria zote. Karibu hata uende bank bana uchukue loan uweke yote kwa gambling. It crazy. So needless to say, the boy alislip back down to ile pit alikuwa mazee ya gambling. Again, kile tu nilianza nikisema vile hii story ilianza ni hii ni addiction mbaya juu the people around you do not know what you are going through. So mpaka mabosses wake hawakuwa wanajua huyu kijana mazee ako kwa ngori, wakapiga mazee blanda moja ya kimataifa. Hawa sasa wanarani petrol station ni Wasomali. Wasomali wameenda wameokota pesa yao vizuri, ikafika time lazima wapatiane hii pesa iende ibankiwe mahali, iwekwe sijui ni kwa account ama ni nini. So walienda wakachukua pesa 100,000 shillings, wakaita kijana, wakamwambia ni aje buda, tuko na hii bunda hapa, chukua enda uideposit place fulani. Hatutaki ikae hapa ikiwa cash. Kwanza sana petrol stations ilifika time kukaanza kukuwa na marobari za upuzi hapo, so watu mambo ya cash hawataki kukaa nayo sana. The guy akapatiwa 100,000 shillings na boss wake aende a deposit mahali.
Kwa barabara akajiita meeting, akajiambia, mtu wangu, na vile game za leo ni moto moto, hapo niko na masure bet kadhaa. Unataka kuniambia hii 100,000 nikiingiza pale ndani siwezi fanya mambo nitoke na kitu? Hata kama mi ni bure aje, hakuna vile naweza invest 100,000 nitoke nunge. Never. Jamaa akakaa chini akadistribute hii 100,000 vile inafaa. Weka hapa ka 5,000, weka hapa ka kinde, weka hapa thao tatu, weka hapa ni akaweka, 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 akaweka. Believe it or not, sijui hesabu yake alikuwa amepigaje, but on that particular day stars zake zilialign. Out of the 100,000 shillings alikuwa amewekelea, alipiga mahesabu zake 1 2 1 2, akalose zingine, akagain zingine, eventually akajipata ako na takriban 250,000 shillings. Hesabu ilikuwa rahisi. Hii ni hesabu hata mtoto wa kindergarten angeipiga hapo na sekunde 3 amalize. Hesabu ingefaa ikae namna gani? Out of the 200,000, 250,000 shillings jamaa ameshinda, alikuwa na need tu kutoa 100K aende aideposit mahali mdosi wake amemwambia deposit, then hii 150,000 imebaki afanye hizi mazingaombwe amekuwa akifanya na hiso ikamletea 250. Hiyo ndio hesabu ideal. Na akajiita meeting akajiambia, mtu yangu, nisha multiply hii pesa, pesa ya mdosi ndio hii. Nitatembea guu mosi guu pili mpaka mahali amenituma niende ni deposit hii pesa yake. Hii 150,000 nimebaki nayo hapa, hii ndio nitaingiza kwa gambling. Hata sidhani ali make steps ine. Akiwa amebakisha kidogo sana afike hapo kwa huyo agent mwenye alikuwa anafaa adepositie hii pesa, akasikia ks, ks. Kugeuza kichwa hivi, akapata shetani ako pale kando kando ya troli yake ya smoky. Shetani ako hapo anapiga ile bubbly bubbly challenge. Mi hupenda machali wamejiamini amini.
Mi upendanga machali tu fulani ajangele.
Hey, come tugonge nani? Come, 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 come. Sit here. Nikukatie smoky, nikugonge tu mayai. Kwa sawa. Now, kama 100,000 imekuletea 250,000, wewe jiulize 250,000 itakuletea ngapi? Nagonga mayai mbili nikuache hapo udo the math. Ukimaliza kudo the math uniambie, because I am not about to let you do a silly mistake kama kwenda kudepositia mdosi wako hii pesa. Ukiendelea kufikiria hivyo kama maskini, utakuja kufika level ya mdosi wako siku gani? Uko na opportunity hapa ya kuzalisha pesa ya maana, na wewe unataka uende uweke kwa account iende ikae huko. Ushaijua kwanza pesa ikikaa kwa account waga haizai? Inflation inatutandika hapa left, right and center. Wewe unataka kuenda kuweka pesa kwa account. Bra, think about it. Ukimaliza kufikiria about it, niambie. Katoa ngozi kwa mayai vizuri, akakata, katupa kachumbari na akauma. Kijana ako hapa kando anapiga thinking. Akaona kama kuna mtu ame make sense kwa hii dunia ni shetani. The devil, you have made a lot of sense. Sijui kwa nini Biblia iko na beef na wewe, wanafaa wakusikize. Tell me master, what do I do? Shetani akamwambia, sasa ile game umecheza tu na hiyo so ikakuletea 150, cheza hivyo, hata usibadilishe tactics, hivyo hivyo, cheza hivyo. Jamaa akaanza kudivide pesa, but sasa badala ya kuweka 5,000 5 haitaisha, akaamua kufanya kazi inaisha. So anapanga Betslip yake safi, badala ya kuirushia 5,000 anairushia 75, hiyo inawekwa kando. Anapanga Betslip ingine anaipiga 30,000, inawekwa kando. Anapiga Betslip ingine anaipiga 60,000, hiyo inawekwa kando. Manze aliangalia hiyo pesa anaenda kuokota, hizi bet zote zikiivana, tuko in the millions, in the millions. Mpaka ashaanza kupiga zile ma elimination method. Out of hizi tano nimewekelea, mbili zikiiva, mbili tu, hata si nyingi, mbili zikiiva, nimesharudisha hii pesa ya mdosi na nimeongeza zingine juu ya ile 250. Mbili, I don't need zote, just two zina need kuiva kwa hii arrangement nimepiga hapa.
Wacha mechi zichezwe. Ile Betslip ya kwanza ameshapanga, kila kitu imeenda vizuri. Mechi ya mwisho ikampiga draw mahali alikuwa ameweka kichwa, sijui kwa timu gani, hiyo ikaungua. Hii ya pili same same. Mechi zimeenda sawa sawa, out of sijui mechi tano, mbili zikamweka nje. Ya tatu same thing, ya nne same thing, ya tano ilipigwa hata mechi ya pili, hata hawakungoja zichezwe mechi kama nne by the second match alikuwa ashapoteza. Believe it or not, 100,000 ya mdosi iliendea hapo, 150,000 yake yenye alikuwa ameshatengeneza ikaendea hapo. Akijaribu kugeuka kuuliza shetani what happened, akapata shetani anasukuma troli yake ya smokie, ameenda sana. Away, ameenda. Sasa mazeni akae chini ajiulize, ehe, what next? Tutakacheza aje hapa? Nirudi pale niseme mazeni, uongo mbaya. Siwezi rudi kwa Msomali nimwambie John nime pesa yake nino, haiwezi. So ye akaendelea, akarudi job na akaendelea na kazi as usual. Ai, after ka siku mbili jamaa anarudi kwake anamwambia ni aje buda? Ile pesa nilikutuma juzi uende uweke, kwa nini uliweka? Aya, niliweka, hata akamwonyesha message fulani, kumbe ni message ameedit. Aya, shindwa mazee rada, mbona kidogo. Ndio sasa Msomali mazee anaenda hapo kwa agent anauliza, huyu kijana kuna pesa ashaileta hapa? Juu amenionyesha message fulani ya transaction yenye ilifanywa hapa. Kuna jamaa akamwambia uongo mbaya. Pesa kama hiyo ingewekwa hapa ningejua na ningekumbuka. Huyo kijana hajawahi kuja hapa ever. Hapo ndio Msomali akajua amegongwa. Akapiga simu akamwambia mjamaa, mtu wangu huku deposit hiyo pesa, please kuja unirudishie pesa yangu ama tutakosana mbaya sana. Jamaa akaona na mimi hautanipata. Akachana mbuga na akapotea kabisa. Msomali akajaribu kumtafuta tafuta, akamkosa, akaenda kwa polisi immediately. Jamaa akaenda akapotea msituni huko karibu siku 6, akakama akadiscover ni noma. Wacha tu nirudi niseme tu ukweli kile kime happen. Ingori kuliko kuishi kama fugitive, afadhali ni face ngori yangu face to face tumalizane. So jamaa akarudi akaenda kwa Msomali akamwambia ni aje, pole, makosa ilifanyika, ulinipatia pesa niende niweke, sikuweka, nilifanya makosa nikaingia gambling, nimegamble hiyo do yote imeisha. Msomali akamwambia sasa hiyo kitu ungekama uniambie immediately mambo ingekuwa imeescalate. Lakini sasa unacheki nishajulisha kila mtu, makarao anakutafuta. So kile wewe utafanya, wewe enda tu kwa makarao jisalimishe, usikie watakuambia nini, bas kile watakuambia bas wewe fanya. So jamaa akaenda akajisalimisha kwa makarao, makarao akamshtaki, ikabidi aingie ndani, lakini familia washughulikie hiyo pesa. So alikaa ndani until the family was able to raise that 100,000. Na si ati ametoka kwa familia inajiweza sana. So akaraise hiyo 100,000, Msomali akapatiwa na mjamaa akareleasiwa. Happy ending ya hii story ni ya kwamba I think that was a lesson enough for him. Ukishaingia ndani kidogo, sijui ni nini watu huoneshwa huko ndani, but chances ni utatoka hapo ukiwa ume straighten kabisa ama utatoka kama umeharibika zaidi. Lucky for him alitoka akiwa sawa kabisa, na sahii mazee afanye hiyo mambo, na wale watu kidogo wanakutana nao akifanya hizo mastori za gambling nini, anawaongelesha, anawaambia yeye gadhe, cheza chini na hii kitu ni noma. People wameingia kwa mapits zenye wameshindwa kujitoa mazee, usikubali kuingia huko. Bas, najua kuna mtu ananiwatch na hii ni ngori yake. Buda, hata sahii ukiniwatch, simu yako iko kwa mkono sababu kuna mabet unaangalia hapo kazi zinaiva ama zinaungua. Jiite meeting. Jiulize kabisa kabisa kabisa. Are you in control of your gambling or is your gambling controlling you? Kama gambling inakucontrol, the time is now. Anza kujiondoa. Alright? Good. Imekuwa true sana wadau, nyinyi ni wa deadly. Adios muchachos. Peace. Alright. Haya.
Yo,